Wacheni hao wawili wastarehe, wacheni hao wamependana wenyewe, wacheni hao wawili wastarehe, wacheni hao, wacheni choyo kwa raha zao, wacheni wastarehe hao, wacheni hao wawili wastarehe, wacheni hao wamependana wenyewe, wacheni hao wawili wastarehe, wacheni hao, wacheni choyo kwa raha zao, wacheni wastarehe hao. Shangwe na vigelegele vipigwe na viwetele, wenye chuki wakelale, watuache tusonge mbele, wacheni hao wawili wastarehe.
Safi kwema.
Mwambie mtazamaji kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Juma Musa Kasumu.
Naona umependeza kweli kweli hapa, naona kuna harakati zinaendelea. Ni kitu gani kinaendelea leo?
Kitu kinachoendelea leo bwana, mimi ndo nafunga ndoa
Unatarajia kufunga ndoa na nani?
na binti anaitwa Sakina binti Wara.
Na tukiwa mwanzo unamwahidi kitu gani mke unayekwenda kumpata siku ya leo?
Mimi ninachomwahidi kikubwa ni upendo, kwa sababu ndoa ni upendo, ni uvumilivu.
Unaweza kuambia watazamaji saizi tunaelekea wapi?
Sasa tunaelekea Malolo hapo, tunaenda kuoa binti, ndipo nakwenda kuoa.
Kuna watu wameacha kazi pia kwa ajili ya sherehe yako. Unaambiaje watu waliokusanyika pamoja kwa ajili yako?
Watu mimi nawaambia nashukuru sana, kwa sababu nashukuru kwa kunipa sapoti, maana harusi ni watu na watu ndo sadaka zenyewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitupa mwongozo na shughuli ni watu, lakini wamenisapoti, wameacha shughuli zao, basi mimi natakia kila la kheri. Nashukuru sana,
Mtazamaji, mbele yako ni bwana harusi. Ndio kwanza mambo yanaanza. Nikutakie sherehe njema bwana harusi.
nashukuru sana.
Asante sana.
Sote tuweni makini, ujumbe
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mwambie mtazamaji kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Sheikh Rashid Salum Lupala.
Nimeambiwa kuna maandalizi ya harusi hapa. Wewe ni nani katika sherehe hii?
Katika sherehe mimi ni jirani wa familia inayooa na ni familia rafiki, jirani ya msikiti hapo Muzdalifa.
Ndio na unajisikiaje kushiriki pamoja katika sherehe hii?
Kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu najiona natekeleza haki ya ujirani.
Aha.
Kwa hiyo kwa kuwa natekeleza haki ya ujirani najisikia vizuri.
Na tukiwa mwanzo unamhusia kitu gani au unamhusia kitu gani maharusi watarajiwa hawa?
Kwa sababu tutatoa nasaha huko, lakini kwa kubwa zaidi nahusia subira katika maisha ya ndoa na familia kwa ujumla, kwa sababu ni mambo yanahitaji subira ili yaweze kuenda.
Aha.
Bila subira leo ndoa zisingekuwepo wala familia zisingekuwa zimesimama.
Aha.
Kwa hiyo nahusia awali subira na uvumilivu katika maisha ya ndoa ambao wanaenda kuyaanza.
Kuna vijana wanaogopa kuoa au kuolewa. Nini ushauri kwako juu ya watu wa design hii?
Vijana wasiogope kuoa au kuolewa, ili ni umbile ambalo hakuna namna. Ina maana wanapoogopa kuoa au kuolewa, watuambie wanaishi kitawa ambayo haiwezekani. Kwa hiyo kuliko kumwasi Allah, ni bora waingie katika ndoa, wawe katika mahusiano halali, kwa sababu maisha wanaoishi katika nje ya ndoa ndio hayo hayo ambao watakaoishi ndani ya ndoa.
Aha.
Kwa hiyo hawana sababu ya kuogopa, bali nawahimiza vijana waoe na mabinti waolewe pindi inapatikana fursa ya kuolewa.
Shehe, mimi nikutakie sherehe njema.
Amina. Na wewe pia nikutakie kazi njema.
Asante sana. Asante sana.
Haya.
wamewekana nyoyoni, watu wote mnajua. Wamewekana nyoyoni, watu wote Hongereni, hongereni wawili mloana. Hongereni, hongereni wawili mloana. Wanapendeza machoni, kweli wamejichagua. Wamepewa na manani, uzuri ulozidia. Tena hauna kifani, nyote mnashuhudia. Vigeregere pigeni, furaha kuashiria. Kuna watu pembezoni, kwa sana wanachukia.
Ni subira na ukakamavu ndiyo jambo la msingi kuzingatia, kwani ndoa ina nyingi hali za furaha na huzuni, muhimu subira.
Na dini imeshahimiza subira kuitimiza, hususan kwenye zetu ndoa, tashura tunakuambia. Kiuhalali wa kisheria, subira ukiitumia, mambo yote yatakunyokea bila ya kutarajia. Mi mwenzako khairuni, napenda kukuhusia, japo sijawa ndoani, ila ninaisikia. Hii subira kiundani kwa mashehe na wakubwa, pia nikitathmini mwenyewe najionea.
Ni subira na ukakamavu ndiyo jambo la msingi kuzingatia, kwani ndoa ina nyingi hali za furaha na huzuni, muhimu subira.
Atatupigia fatha ya ufunguzi, na baada ya hapo Ustadh Ali atatusomea Qur'ani matayasar.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadratil habibi Mustafa al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. وعافنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وعافنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Inshallah Qur'an tukufu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لكم ذنوبكم
فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
Sadaqallahu al-azim, sadaqa rasuluhu nabil karim. Ndugu zangu watukufu tuliohudhuria katika hafla hii, moja kwa moja tunakwenda katika ratiba, lakini nimefanya makosa. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanasomwa na huyu kijana amekwenda kwenye sauti nzuri, wallahi inapendeza, na angekuwa mwimbaji wa mziki basi angekuwa Diamond huyu, lakini hata watu hawakumwangalia chochote. Ndio maana vijana hawa wanatukimbia sasa kwenye madrasa, wanakwenda kuwa watu wa bodaboda. Walimu wengi wamekuwa waganga wa kienyeji.
Alaika asifa al-asfiya. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi.
Sallallahu ala. Baada ya kupata salatu ala nabii kutoka kwa Madrasa Shamsia, madrasa yetu ya kata yetu ya Malolo. Yaani ukimtafuta shekhe wa kata utampata hapa. Jambo la kata lolote utalipata hapa. Na tuwatumie vijana hawa, ndio tunao. Lakini baada ya salatu ala nabii, aturi ya kwanza,
اللهم صل وسلم وبارك على. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العليا مصدرا فيض البركات على ما نله وأولاه. وأثني بحمد الموارد سائغة الهنية ممتتعا من الشكر الجميل مطيا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرار الكريمات والجبال. وأسأل الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويوم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأسنجده هداية السلوك سبل الواضحة الجلية وحفظا من الغوات في خطة الخطاء وخطاء بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. أطر الله قبره الكريم.
bi'arfi shafi min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ndoa hii walii wa ndoa tayari ameshafika, yuko hapa naye kapendeza kweli kweli kama mkwe wake, muda sio mrefu. Lakini pia baba harusi yuko hapa. Mimi nilijua katoka huko alikotoka, lakini katoka Makambako, na bi harusi katoka Makambako. Sasa ni usajili mdogo, si dirisha dogo la usajili. Yaani inawezekana kama vile watu wa Simba wanamtamani tamani Pacome aje Simba atoke Yanga. Ndio hao walivyofanya mchezo huo. Yaani wametoka Makambako, alafu ndio imefungwa Malolo, alafu kijijini, mjini. Sasa dirisha dogo atatueleza huyu bwana huyu. Tungempa nafasi akatueleza namna ambavyo alikumpata huyu kwa dirisha dogo la usajili, mngecheka. Wakati ubinti akiwa yuko hapa.
Hapana, hapana. Tuambie katika wanawake watatu wewe ulikuwa shahidi wa mwanamke yupi? Wewe unajua bana, mimi nilichukua pale pale nikawa shahidi hapo hapo, sasa sijui ambia hasa ndio ulibeba kesi.
Lakini nikiwa namjua sasa mimi nilikuwa shahidi wa mtu.
Naam.
Kwa hiyo sheria bi harusi pole, na ushahidi ni kwa kuona na kusikia. Kwa hiyo tunakupa mtihani tukuone tukujue, ili tunaenda kukutolea ushahidi. Haya, sie bana tunakwenda kumtolea ushahidi huyu hapa binti. Unamfahamu? Haya, na mimi nimemuona. Bi harusi, kadhi wa ndoa atakwenda kuwa Sheikh Mashaka. Kwa hiyo kuna maswali atakuuliza ili umjibu, ili yeye katika ukazi wake na yeye awe na utulivu, na si akaambiwa na umeozesha mke wa mtu. Kwa hiyo kuna maswali atakuuliza, mpe ushirikiano. Sheikh Mashaka muulize.
Sheria leo unaifahamu hapa nyumbani ni ndoa, unaolewa wewe, nani anakuoa? Bwana Juma. Mahari yako amekupatia? Kabla ya kuposa na kuleta mahari na aliyokuwa ndoa huko nyuma, ulikuwa umeolewa na mtu mwingine? Hapana. Je, una jukumu la yote amekupatia tayari eh? Sawa. Atakayekuwa walii na atakayekuozesha ni mzee wetu Bwana Fuadi Mahmud, unamfahamu? Sawa. Mimi nitasimamia tu sheria na kumwelekeza namna itakavyokuwa. Tunakusia tu kwa uchache kwamba unaingia kwenye ndoa, ukaikamate ndoa yako, ukailinde, ukaihifadhi. Kubwa kuliko yote, simamisha zaidi baada ya swala. Mengi mashaikh atazungumza baadaye, ila haya ni kwa uchache. Umekubali tukakuozeshe kwa Bwana Juma Kasui Kasui? Umekubali? Umekubali? Asante. Nazidi Sheikh.
Na inshallah nafikiri jamani, na wengine mliopo mmesikia hakupata kuwa na ndoa, kwa hiyo hatuna mashaka, sio mke wa mtu. Ndio. Lakini pia si mwanafunzi. Kwa hiyo haya ndio ambayo sisi tunayajua. Kwa hiyo tutayasema haya ambayo tumeyajua. Kwa hiyo inshallah nafikiri sisi tumemaliza. Allah awafanyie wepesi.
Asalamu alaykum.
Inshallah kadhi wa ndoa atakuwa ni shekhe wa kata ya Mwinyi, yupo hapa. Inshallah tumpe nafasi hii ili aweze kutawalisha hili. Na wali wa ndoa yuko hapa, baba mzazi kutoka Makambako, yeye atashughulikia swala hilo inshallah. Karibu sana.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikuna. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah. Ayuha alhadiruna istaghfirullah jami'an thalatha marrat. Nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah.
Bwana Juma Kasui,
Bwana Juma Kasui,
sema labaika,
Rabbaika.
mwambie ninakuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu
ninakuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, na kumcha Mungu ni kufuata yale yote aliyoamrisha na kuacha yale yote aliyoyakataza.
kumcha Mwenyezi Mungu, na kumcha Mungu ni kufuata yale yote aliyoyaamrisha na kuacha yale yote aliyoyakataza. Uko tayari kumcha Allah?
Upo tayari kumcha Allah?
Ndio.
Ndio.
Bwana Juma Kasui,
Bwana Juma Kasui,
sema labaika,
Rabbaika.
mwambie ninakuozesha binti yangu ukaishi naye kwa wema na ihsani, na ihsani.
ninakuozesha binti yangu ukaishi naye kwa wema, ahisani na ihsani.
Ikitokea kuachana pia uachane naye kwa wema na kukumbuka ihsani mbalimbali mtakazofanyiana kwenye ndoa yenu.
Ikitokea kuachana pia uachane naye kwa wema na kukumbuka ihsani mbalimbali mtakazofanyiana kwenye Ndoa yenu.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema ndio, nimekubali.
Ndio nimekubali.
Mwite Bwana Juma Kasui.
Bwana Juma Kasui,
Sema labaika.
Labaika.
Ninakumwambia ninakuozesha Bi Sakina binti Fuadi Mahmudu kwa ridhaa yake yeye mwenyewe na kwa idhini yangu mimi wali wake, mbele ya mashahidi wawili,
ninakuozesha Bi Sakina binti Fuadi Mahmudi kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa idhini yangu mimi wali wake, mbele ya mashahidi wawili,
Sheikh Rashid Salum Lupala
Sheikh Rashid Salum Lupala
na Mtabu Agustino.
na Bwana Mtabu Agustino.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema ndio, nimekubali kumuoa Sakina Fuadi kwa ridhaa yake yeye mwenyewe na kwa idhini yako
Ndio nimekubali kumuoa Sakina Fuadi kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa idhini yangu, kwa idhini yako wewe walii wake, kwa mahari niliyokubaliana naye mbele ya mashahidi wawili,
wewe wali wake, kwa mahari niliyokubaliana naye mbele ya mashahidi wawili, Sheikh Rashid Salum
Sheikh Rashid
Lupala na Mtabu Agustino.
Salum Lupala na Mtabu Agustino.
Mwite Bwana Juma Kasui.
Bwana Juma Kasui,
Baika, mwambie nimekuozesha
Rabaika.
nimekuozesha Bi Sakina Fuadi kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bi Sakina Fuadi kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema ndio, nimekubali.
Ndio nimekubali.
Na mimi nimemuoa
Na mimi nimemuoa
Sakina Fuadi kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu
Sakina Fuadi kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwambie nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Ndio nimekubali.
Je, umekubali?
Ndio nimekubali.
Je, umekubali?
Ndio nimekubali.
Barakallahu laka wa jamaa bainakuma fil khair. Vigelegele kidogo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Inshallah ndugu zangu, ndoa imeshafungwa, hawa wameshakuwa ni halali yao. Na ndugu yangu nimweleze kidogo aliyekuja kuoa hapa kwenye huu mji. Ndugu yangu huyu wali wako wa ndoa ambaye ndiye baba yako anasema, ndugu yangu, umetoka safari ndefu, lakini umekuja hapa kumchukua binti huyu. Binti bado mdogo, wewe ndiyo mlezi wake. Lakini ukimchukua hapa shekhe, ukamweka kwenye 6 kwa 6 ya kwako leo, shekhe, mahari yako imekwisha. Vijana wamekuwa na mtihani, ikitokea la kutokea, anatukanwa baba, anatukanwa mama, shangazi, mjomba, na nenda kalete na mahari yangu niliyokupa. Mungu anasema watuhuna sadaqatihina nihla, muwape mahari wanawake sadaka. Kwa hiyo shekhe kuja kuwekeza hapo, kimweka leo akalala kwenye 6 kwa 6 leo, akaamka asubuhi ya kesho, Allah akatuamsha salama, hakuna chochote chako. Baada ya haya maneno ya kuchombeza, maneno ya kuchembeza hayo, inshallah atureti ya tatu itasomwa na Ustadhi Madrasa Shamsia. Sallallahu ala Muhammad.
سلم وبارك على. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وروحا بصورته ومعناه.
ومعنى اللهم صل وسلم على
نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية،
صلى الله على
وخصها القريب المجيب بأن تكون أم بعد تولجت بهم من النبات حلالا سندسيا.
صلى الله على
وأعنت الثمار وأدنى الشجر للجان جناه.
اللهم صل وسلم على
ونطقت بحمله كل دابة
دبت
لقريش بفصاح الأنسون العربية.
صلى الله على
وخرت الأسرة والأصنام على الأجوه والأفواه.
والأفواه. اللهم صل وسلم على
وتبشرت وحوش المشارق والمغارب ودابها البهارية.
صلى الله على
واحتست العوالم من السرور كأسه من
اللهم صل وسلم على
وبشرت الجن بأظلال زمانه، وانتهكت الكهنة وراحبات الرهبانية.
صلى الله على
ولهج بخبره كل حبر خبير، وفي حلاه سنتا.
اللهم صل وسلم على
وأوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البارية.
الله على
وسمه إذا وضعته محمد، لأنه ستحمد عقباه لنكشه.
صلى الله عليه وسلم. Linukishe vyema ya Ilahi Mola lufu, kabuli la Bwana lizidishe alufu, kila kinukiacho uzuri na utukufu, ni za rehema na salamu kwetu mwakarima na
بما إلهي مولا رؤوف، kabuli Rabbana lizidishe arufu, kila kinukiacho uzuri na utukufu, nazo rehema na salamu kwa Makari na salamu.
Inshallah, baada ya athiri yetu ya tatu ndio letwa na Sheikh Hussein, mudhiri wa Madrasa Shamsia, akiwa na shekhati hawa ndio wameshika madrasa, ni mtu na mke wake. Swala la Taha Muhammad, swala la Taha Muhammad. Leo unaweza kuwa shekhe mke akusoma, inakuja fatwa, anaambiwa msubiri shekhe aje. Nataka shekhe akiwa hayupo, mke anafutu masala ya shekhe.
Sallu ala alhabibi Muhammad. Taban taban, hakika leo ni furaha ya dada yangu Sakina, amepata mume bora, mashallah. Furaha furaha tunafurahia, furaha furaha tunafurahia, dada Sakina leo amefunga ndoa. Furaha tunafurahia, furaha furaha tunafurahia, Allah, Allah, Allah.
Kum kum ya habibi wa kam tanam. Kum kum ya habibi
Kam tanam.
Kum kum ya habibi
Kam tanam.
Kum kum ya habibi
Ya Rabbi ya samawati.
Kum kum ya habibi ya Rabbi ya samawati.
Kum kum ya habibi.
Ya Rabbi fil ardi.
Kum kum ya habibi.
Wajihuka kal qamar.
Kum kum ya habibi.
Ya Rabbi ya samawati.
Kum kum ya habibi.
Ya Rabbi ya samawati.
Kum kum ya habibi.
Ya Rabbi fil ardi.
Kum kum ya habibi.
Wajihuka kal qamar.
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 Kum kum ya habibi.
Ya Rabbi ya samawati.
Kum kum ya habibi. Ya Rabbi ya sama, ya Rabbi ya samawati.
Ya Rabbi ya samawati.
Ya Rabbi ya samawati.
Ya Rabbi ya Jabaru.
Ya Rabbi ya samawati.
Ya Rabbi ya Ahadu.
Ya Rabbi ya samawati.
Ya Rabbi ya Shakuru.
Ya Rabbi ya samawati.
Ya Rabbi ya Fardu.
Ya Rabbi ya samawati.
Ya Rabbi ya Azizu.
Ya Rabbi ya samawati.
Ya Rabbi.
Ya Rabbi ya samawati. Ya Rabbi ya samawati. Ya Rabbi ya samawati.
Kam tanamu.
Sallallahu.
Kam tanamu, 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 kam tanamu. Yalla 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 yalla.
Ay.
Yalla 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 yalla. Kum kum ya habibi wa kam tanamu. Kum kum ya habibi wa kam tanamu.
Naam, kasida hiyo yenye usia mzuri leo imekuwa ni vita. Unyanyasi wa kijinsia umekuwa ni mkubwa, wanawake wanapigwa sana, lakini kwa sababu kuna dawati la jinsia la kina mama na kina baba wanapigwa kweli kweli, hao hawasemi tu. Kuna wanaume wanashinda sokoni kule kwenye mabaraza ya kahawa, nyumbani wanaogopa kurudi, wanafinywa kweli kweli, wanashindwa kusema. Kina mama ndio kesi huwa ziko kwao, tunapigwa tunapigwa, lakini kina baba wanapigwa kweli kweli. Lakini huu ni usia, kumbe mwanamke huwa hapigwi. Kuna namna za kumpiga mwanamke, tumeelezwa kina baba, huo ndio usia inshallah. Na tukichukua mafundisho haya tukayabeba, yanakwenda kutusaidia. Muda huu tumkaribishe mtaalam katika masuala yetu ya ndoa, mkoa wetu wa Tabora, Muhammad
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu Muhammad, miaka 18 bado mtetea. Inshallah Sheikh Rashid Lpara, Sheikh wetu, simama kwa heshima na taadhima ili utufundishe. Alikuwa anataka kuondoka, mambo ni mengi leo na kesho mambo ni mengi, lakini nimemzuia na kakubali kuzuilika.
Hayata bidunihi wa nuran la hidayata bighairihi. Wassalatu wassalam al-atamani al-akmalani ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu tuliohudhuria katika hafla hii, awali ya yote niwapongeze walioana leo.
Na kuwatakia baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndoa yao hii iende ikajawe na baraka, kheri na fanaka katika maisha. Kwa hiyo nasema Allah awabariki na wakusanyishe kwa kheri na baraka. Imekuwa ni ada Waislamu wakikutana katika hafla sawasawa za furaha au za huzuni, wakitumia minasaba hiyo kupeana mawaidha na nasaha, kwa maana ya kukumbushana. Na watu bila kukumbushana mambo yataharibika. Kwa hiyo kabla sijatoa nasaha, nitoe maangalizo mawili katika jamii ya Kiislamu. Angalizo la kwanza ni kero. Kuna jambo linakera, tena sio kidogo, linakera sana, jambo la muda katika hadhara zetu. Na saa za ndoa, ndugu zangu, ndoa katika sheria ya Uislamu ni jambo kubwa, lina mambo mengi ya kuzungumza, na ili yote Waislamu wayajue, lazima tu darasa ziwepo, watu waende wakayajue hayo mambo darasani. Kwenye hadhara kama hizi dakika 10 15 haiwezekani wakajua. Kwa hiyo kwanza tujue ndoa katika dini ya Uislamu ni ibada. Kwa kuwa ni ibada, ni jambo kubwa, lina mambo mengi, lina vipengele vingi ambavyo Waislamu lazima wavijue ili ndoa zao ziwe ibada na wapate thawabu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hilo la kwanza hatutozungumza yote, haiwezekani. Ila mimi nizungumze aya ya Mwenyezi Mungu ambayo ni maarufu. Allah anasema ndani ya Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Lengo lake nini? Litaskunu ilaiha, ndio lengo. Ili lengo hili lifikiwe, akajalia kuna vitu viwili, waja'ala bainakum mawadatan wa rahma. Tuisome vizuri aya, wa min ayatihi, na katika alama na dalili za uwezo wa Allah na uumbaji wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, khitabu ya wanaume kwamba nyi wanaume Allah amekuumbieni wanawake, amekuumbieni wake. Tena namna alivyoumbwa mwanamke ni kutoka katika ubavu wa mwanaume Adam. Hapa akatolewa Hawa ambaye ni Umul Bashar, mama wa wanadamu wote, na Adam ndiye Abul Bashar, baba wa wanaume wote. Kwa hiyo an khalaqa lakum min anfusikum, ameumba kutokana na nyinyi wenyewe. Katika hiyo niliyosema kutokana na ubavu wa Adam, azwajan wake. Lengo lake nini? Hii ni lam ta'lili, yani lam ya sababu. Litaskunu ilaiha, ili nyie wanaume mpate utulivu. Unajifundisha nini? Kwamba kumbe mwanamke ni utulivu wa mwanaume. Na mimi hapa nasema Qur'ani, nasema dini. Japo dunia sasa hivi kupitia haki ya wanawake na watoto, kupambana na unyanyasaji wa wanawake, ukiona kwa juu juu ni jambo zuri, na linakuwa zuri linakutana na wanaume ambao hawauishi Uislamu, wanaishi matamanio ya nafsi zao, inaonekana ndio Uislamu, kumbe sio Uislamu. Kwa hiyo hoja ya kwamba wanawake wananyanyaswa, wanawake wanaonewa, wanawake wanadhulumiwa, wanawake hivi, wanawake hivi, inakuwa na nguvu kutokana na wanaume wenyewe wameshindwa kuwa arrijalu qawwamuna ala nisa, sababu wameshafeli au tumeshafeli, tunafanya mambo ambayo kweli ni unyanyasaji, kweli ni dhulma, unabebeshwa Uislamu, kumbe sio Uislamu. Uislamu hauhusiki kabisa. Kwa hiyo kumbe mwanamke ni utulivu, litaskunu ilaiha. Kwa hiyo mwanamke ulioko hapa jitambue wewe ni utulivu wa mwanaume, na hii ni Qur'ani, ndio iko hivyo. Watu wakiikubali ndio hivyo hivyo, wakiikataa ndio hivyo. Na sisi tunawajibika kusema Qur'ani kwamba mwanamke ni utulivu wa mwanaume. Ili kufikia utulivu katika maisha ya ndoa, Allah akatia vitu viwili kati ya mwanamke na mwanaume. Waja'ala bainakum, akajalia kati yenu mawadatan wa rahma, mapenzi, upendo na huruma. Na hapa niweke angalizo, mzani wa kuzungumza ndoa katika dini ya Uislamu ni mizani miwili. Mzani wa kwanza unaitwa fa'ala na mzani wa pili unaitwa tafaala.
Kwa maana upendo na huruma ni vitu vya kubadilishana. Mwanaume amuonee huruma na ampende mwanamke, na mwanamke amuonee huruma na ampende mwanaume. Japo leo mashehe wengi wanatulazimisha ionekane kwamba mwanamke ndio wa kupendwa, mwanamke ndio wa kuonewa huruma, mwanamke ndio wa kutendewa. Matokeo yake sasa wanawake wamevimba, wamedanganywa, wakadanganyika, maskini ya Mungu. Kwa hiyo unamkuta mwanamke anavimba kweli kweli, hafanyi, hatendi, hahurumii. Wakati mwingine mwanaume anasota nje, anakuwa ame stress kweli nje kutafuta maisha ya familia, watoto wasome, ada zilipwe, kodi zilipwe, watu wale wavae. Akija nyumbani anamkuta mwanamke naye kanuna, kwa sababu kaishadanganywa. Tena kuna mashehe wapotoshaji, mimi nasema kabisa, na wa mashehe wanaosema kwamba eti mwanamke asiponuna kuna tatizo, hawa ni mashehe wapotoshaji. Na wewe mwanamke ukiwafuata umevunja ndoa yako, kwa sababu utakwenda kuwa kero kwa mume wako, utakwenda kuwa maudhi. Sidhani kama mtu anapenda kero anapenda maudhi. Na hapa najibu aliouliza, aliyosema shekhe wangu kwamba kwa nini wanaume wengi wanakuwa vijiweni wamekaa, kwa sababu ndani ni kero, ni maudhi. Yani mwanamke kakaa kero, kakaa maudhi, usumbufu, anaona bora nikae zangu nje. Alafu na wewe mwanamke unajiona uko sawa sawa, umepotoshwa, umedanganywa. Mtume anasema ayum aluza, ni mwanamke yupi bora? Mtume akasema allati tasuruhu idha nadhara ilaiha, ni yule mwanamke ambaye mwanaume akimtazama anafurahi. Niambie, ukishakuwa kero maudhi, mimi nitafurahi? Semeni ukweli nyewe kina mama, na nyinyi ndio wahanga, mnadanganywa na mmedanganyika kweli. Sasa matokeo yake ni jambo la haramu, jambo baya, halifai. Matokeo yake mtu akipata ima mke mdogo kule au akapata hawara, ni haramu. Yule hawara kwa sababu anajua huyu mwanaume lazima ni mhendo, nifanye nitende, yeye anamtendea, anamfanyia, ambayo wewe mke wa ndoa hufanyi, umeshadanganywa na wewe ukajiona mke umetulia. Kwa hiyo mzani wa maisha ya ndoa ni kupendana, ni kuhurumiana, ni kusaidiana, ni kupenda. Hivyo ndio mzani wake. Na wala msikubali wanawake mkadanganywa na mashehe kwamba wewe ni mtu wa kupendwa, wewe ni mtu wa kuhurumiwa, wewe ni mtu wa kufanyiwa, matokeo yake wewe ufanyi. Kumbe aya inasema wajala bainakum mawaddatan, wa akajalia kati yenu wote. Kwa hiyo mme anampenda mke, anamhurumia mke, na mke anampenda mme, anamhurumia mme. Ndio mzani wake, kupendana, kuhurumiana, kusaidiana. Na haya maneno ambayo wanawake wamedanganywa, wakati mwingine na mashehe zetu wamedanganya, huyo mwanamke lazima anune. Ananuna bila sababu, ananuna bila, yani hamna sababu ya kununa, ananuna kwa sababu kaishadanganywa kwamba lazima anune. Sasa ukishanuna unakuwa kero, unakuwa maudhi, na unatoka kwenye lengo la kuumbwa ambalo litaskunu ilaiha, wewe ni utulivu wa mme. Namsikia shekhe mmoja mpaka nikasema sasa ni msiba. Anasemaje? Unajua mwanaume ukitoka na makerokero yako huko, yaache huko nje. Sasa mwanamke kazi yake nini? Mimi nikajiuliza, hivi mwanamke kazi yake nini sasa? Ile litaskunu ilaiha, au mimi sijaielewa? Maana najua mimi nikiingia ndani nimewaka na maasira na mastresi na mawazo, mwanamke ndio sasa ananishusha. Ndio nafasi ya mke sasa hapo, kumshusha mme. Tazameni, Mtume anarudi kwa Khadija, zamiluni zamiluni, hadi anamwambia tulia, kwani nini? Khadija anampoza Mtume mpaka Mtume akapoa, akaanza bana, unajua hapa hivi na hivi na hivi. Sasa wewe umekuja huko stressed, unafika mwanamke anakuudhi. She, wakati mwingine inaweza ukaruka kichwa. Wakati mwingine sio kwa sababu umependa kumtandika kichwa, kwa sababu wewe anazidi kuja anakuchanganya zaidi. Kumbe yeye mwanamke sasa anatakiwa akupokee, akushushe ule munkari umekuja nao, akutulize mpaka mume wangu pale, bana, unajua kuna bwana fulani ananidai leo, kanidai vibaya sana mbele za watu, kaniaibisha, ndio maana mudi nimewaka. Sasa mwanamke hapo ndio nafasi yake inaonekana, anamshusha mume wake, anamwambia tulia, haya mambo. Akamwambia Khadija Mtume, basi usiwe na wasiwasi, kesho tukiamka wewe mimi nitakupa hela, utakwenda kumkomboa yule mtumwa, umwachie huru. Mtume akamwambia hivi, huyo mmoja tumemuona, je, watumwa wangapi wanateswa? Kwa hiyo wakati mwingine mwanaume anaumia nje, Anakuja ndani litaskunu ilaiha, anamkuta mkewe ndio analeta utulivu, anampoza mme wake mpaka mme anapoa, hasira zinatulia, kisha ana nani bana, okay. Na walai mwanaume ukimtreat inavyotakiwa kwa mujibu wa Qur'ani, hakuna mwanaume atakayeruka kichwa wala kupiga ngumi wala kutukana wala nini. Wakati mwingine unakuta mtu kaishatoka stress, wafanyabiashara wao wakati mwingine kaishadaiwa, hajalipa, mikopo irudi, afu anakuja na wewe unamchanganya, yani anamwona unamchanganya tu. Kwa hiyo litakalotoka ndio hilo hilo neno, utajijua mwenyewe. Kitendo kitakachotoka kama ni ngumi, kama ni kofi, kichwa, teke, utajijua mwenyewe. Kwa sababu wewe umeshindwa kuishi nafasi yako ambayo wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Katika alama za Allah ni kuwaumbia watu nyumbani, mwanamke akutulize, mwanamke na nyinyi wanawake niwaambie, mwanaume yani imekuwa fumbo na mimi nalifumbua leo kwamba kati ya imekuwa kama kuku na yai, nani alianza? Imekuwa kama kuku na yai, nani alianza? Leo hivi nani analeta utulivu katika nyumba? Ni mwanaume au mwanamke? Aya iko wazi, mwenye kuleta utulivu, anayeanzisha utulivu ni mwanamke. Mwanamke ndio anaanzisha utulivu. Mwanaume akishatulia atakupenda, atakupa kila unachokitaka, tena wakati mwingine kwa hiari yake, bila kutumia matokeo yake. Sasa mnajikuta mnatumia nguvu kupata kutoka kwetu sisi, mpaka muende kwenye madawati ya kijinsia, mpaka muende mahakamani, ndio mnajikuta mnapata kwa nguvu, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeshindwa namna gani ya kusimama katika nafasi yenu. Naamini kabisa hakuna mwanaume ambaye ni jeuri, ni kibri kwa mwanamke ambaye ni sakanu lahu, ni utulivu kwake. Wanaume wote ni jeuri kwa wanawake ambao ni pasua kichwa. Sasa Mtume anasema, namalizia na hadithi. Mtume zama anasema la tudhi mra'atun zawjaha fi dunya. Nisikilizeni vizuri kina mama. La tudhi mra'atun zawjaha fi dunya, hamuudhi na kumkera na kumsumbua mwanamke yote mume wake wa kidunia, illa qalat lahu zawjatuhu min alhuri laini, isipokuwa husema mke wake katika huru laini, wanawake wa peponi, husema kumwambia huyu mwanamke qatalakillah, Allah akulaani wewe mwanamke kwa kumuudhi na kumkera na kumsumbua mume wako. Yusika yufarikaka ilaina, basi tambua muda si mrefu huyo mume wako atakufa, atakuja kwetu sisi huku, sisi tutampa hayo ambayo wewe leo haumpi. Kwa hiyo mwanamke anayemuudhi mume wake na anayemkera mume wake akamsumbua akampa usumbufu, basi ajue kipindi anayafanya hayo, kipindi analaaniwa na hurul aini. Na mashehe wanaodanganya kwamba lazima uwe kero uwe maudhi, hawa ndio wanaobomoa ndoa, wanaobomoa familia. Na usiwasikilize. Wewe upo pale kwa ajili ya sakan. Mtume akauliza tasuru ilaiha idha nadhara ilaiha, anafurahi akimwona mke wake. Na sidhani kama nilivyosema mtu atafurahi kwa makero na maudhi. Hata wewe nikikukera nikikuudhi huwezi kufurahi. Na nyoyo zimetiwa tabia ya kumpenda anazifanyia uzuri na kumchukia anazifanyia ubaya. Kwa hiyo msidanganywe wanawake, wala si wanaume tusidanganywe. Na wanaume wakati mwingine tuseme ukweli wa moyoni. Kuna shehe mmoja yeye alisema bwana, mwanamke lazima akuudhi bana. Bila kukuudhi ujue hapa pana tatizo. Kajisahau siku moja katika mazungumzo, kwa sababu mbele ya hadhara hapa mtu anasema yasiyopo moyoni. Sasa bana, mke wangu yule bana mpaka hata nyumbani zinashindwa kurudi. Lakini wewe si ndio ulisema mwanamke lazima akuudhi? Na si ndio ladha ya ndoa? Yaani maneno ya kudanganyana, ya kijinga, ya kipumbavu kabisa. Ladha ya ndoa maudhi wapi? Wewe umekuta ladha ya ndoa ni maudhi? Kuna ladha ya ndoa kwa maudhi? Si maneno ya watu wanadanganyana kwenye hadhara hapa. Lakini kila mmoja anaumia. Kila mmoja anataka kivyake. Waislamu, muda wa kudanganyana umeshapita sasa hivi. Raha ya ndoa ni utulivu, ni mapenzi, ni huruma, ni furaha. Hakuna raha ya ndoa wala familia yenye maudhi kama ambavyo hapo hao mashehe wanakopi na kupesti kwenye mitandao. Wanasikiliza wanafalsafa wanavyosema, watu wa saikolojia, baadaye waseme Qur'ani na dini, wao wanakwenda kusema maneno ya kipuzi. Lingine linakuwa mashuhuri. Hili nalisema lakini naliwekea angalizo. Jamani, katika sheria ya dini mwanamke anapigwa. Hiyo ni Qur'ani, sio maneno yangu. Sasa sema shehe anasema mwanamke kupigwa, si anapigwa. Lakini anapigwaje? Ndio tatizo hapo. Wallati takhafuna nushuzahunna, hiyo Qur'ani, sio maneno ya Sheikh Rashid. Na wale wanawake ambao mnachelea kwamba ni wasumbufu, wabishi, hawasikii, faidhuhunna, Kwanza wapeni mawaidha na nasaha. Wahajuruhunna fil madaji, ikiwa bado mawaidha hayafai wahameni katika malazi. Wadribuhunna, ikifikia hatua ya tatu wapigeni. Kwa hiyo maneno ya kusema mwanamke apigwi ni maneno ya kukopi na kupesti kwenye mitandao ya kijamii. Maneno ya Qur'an, mwanamke anapigwa. Kisha Mtume akasema anapigwaje? Ndio Mtume akaja akasema anapigwa dharbun ghairu mubarrahin, kipigo kisichoumiza.
Swala la Taha Muhammad.
Kama sasa. Lakini kabla ya kipigo nasaha, kuhama. Fa in ata'nakum, ikiwa watatii wakasikia, fala tabghu alayhinna sabila, msiwatafutie visa. Sasa kuna wanaume wana visa, yani mimi nasema kuna wanaume wana visa kabisa kabisa, yani mwanaume kakaa kama mwanamke, yani unamwona kabisa mtu anamfanyia visa kabisa mke. Kwa hiyo amesema fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, wakiwatii wake zenu basi msiwatafutie tena visa na hila. Sasa Mtume akasema ni kipigo kisichoumiza. Na kipigo hiki manake ni kumuona kwamba ajione amenani. Yaani unaweza kumpiga tu fimbo tu hivi ta basi. Swala sio kupiga, swala kuona mimi nimepigwa kwa ajili ya twaa. Ni aibu na ni fedheha mimi mwanamke wa Kiislamu muumini nipigwe tu kwa ajili sijamtii mume wangu. Kwa hiyo kinachokusudiwa pale ni yeye ajisikie aibu, ajisikie fedheha, ajitie kasoro yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi nimalizie kwa kusema hayo kwamba wanawake, jitambueni nafasi yenu kidini. Usidanganyike ukadhani kwamba unavomkaba mume wako na kumtaiti eti ndio unajiweka katika mazingira salama na mazuri, yaani ndio unayakoroga mambo, unayaharibu. Mwisho wa siku ataishi na wewe kwa sababu tu mmezaa, kwa sababu mna mali, anaogopa akikuacha utakwenda dawati la jinsia, mtapiga pasu kwa pasu. Sasa anachofanya yeye anaendelea kuishi na wewe, lakini unakuwa muallaka. Unajua maana muallaka? Fatadharuka almuallaka, yani unakuwa mke si mke, yani haieleweki wewe ni mke wa mtu au sio mke wa mtu. Unabaki muallaka, yani umening'inia hapa kwenye ndoa, haieleweki umo au umeachika, haieleweki. Na yale unayotarajia kuyapata hauyapati tena. Matokeo yake watu tunaishi kama vile kijeshi jeshi tu. Sasa hili ni kwa sababu gani? Tunaacha mafundisho yetu na tunakopi mafundisho yasiyokuwa ya Uislamu, ya watu tu wamekaa kwenye mitandao wanasema tu maneno ya kusema. Na wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe ndiye yai, yani wewe ndio wa mwanzo katika kuleta utulivu na upendo, na kwa sababu umeumbwa kwa ajili, yani iko wazi kabisa, wala aya haijaenda kona, litaskunu, hii ni ili mpate utulivu. Kwa hiyo wewe ni utulivu katika nyumba, wewe ni raha katika nyumba, wewe ni amani katika nyumba, na wala usiingie ukadanganywa ukawa kero, ukawa bughdha, ukawa maudhi. Kwanza utamkosa huyo mme, atakuwa mme jina tu kwako. Lakini pili, utalaaniwa na hurul aini, wanawake wa peponi. Lakini tatu, utalaaniwa pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mengine mengi yatakuandama. Matokeo yake sasa na wewe utachukua utaratibu mwingine, ndio maasi yataanza, usaliti utaanza, kwa sababu wewe mwenyewe umejitega akili zako ukadanganywa na wewe ukadanganyika. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi jitambue wewe sio kero, sio maudhi. Kwa hiyo Sakina, kama unanisikia huko, usiende ukawa kero kwa Juma. Lakini na nyie mlioko hapa wanawake ambao mshaolewa, basi kuanzia sasa hivi chukueni hiyo Qur'ani na chukueni hizo hadithi za Mtume, hayo ndio maneno ya sawasawa, maneno ya kweli. Nendeni mkarekebishe ndoa zenu, hakikisheni mnachukua nafasi yenu ambayo Allah ameweka na Qur'ani imeweka. Tofauti na hivyo, malalamiko hayatokoma, hayatoisha, na misukosuko ya ndoa haitoisha mpaka kiyama kinaingia, ila yasha Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah niishie hapo mwalimu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani.
Ndugu zangu, haya ndio maneno ambayo ametuletea mtaalamu, na ifikie mahala, mimi niseme ifikie mahala kwenye hadhara zetu tuwe tunaangalia, tuwe tunajitazama. Mimi shekhe wakata leo ningezungumza maneno, mtaalamu yupo, Nafanya makosa. Anaweza akasimama imamu wa msikiti, shekhe wakati yupo, imamu wa msikiti akaanza kugaragara, mwalimu wa madrasa akaanza kugaragara, shekhe yupo. Wallahi haya aliyozungumza, sisi wote tuko hapa tumewaidhika, tumepata darsa. Kila mtu hapa anajiona mwenyewe. Wafanyabiashara wako hapa, lakini sio wafanyabiashara tu. Katika maisha yetu ya kidunia kila mtu ana ya kwake. Inawezekana kweli umetoka huko na mambo chungu nzima.
ولما تم من حمل شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة الأبو عبد الله. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفات النجالية، ومكث فيهم شهرا سقيما يوالون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر القمرية، وأن للزمان أن ينجلي عنه الصدى. حضر أم ليلة المولد آسية ومريم في نسوة من الحاضرة القدسية، وأخضع المهد فولدت صلى الله عليه وسلم النور ليتلله السلام.
Qiyam madrasati Munawwara. Qiyam madrasa Munawwara.
Ya Nabi salamu alayka, ya Rasuli salamu alayka, ya Habibi salamu alayka, salatullahi alayka, ya Nabi salamu alayka, ya Rasuli salamu alayka, ya Habibi alayka salamu.
Salamu alayka.
Harusi yetu, harusi yetu, harusi yetu, harusi yetu, Rukia yetu, Rukia yetu, na Juma yetu, yetu, na Juma yetu, jannatu naimuha azadu lima azadu الجنة نعيمها أسد الإمام.
هذا قد استحسن القيامة عند ذكر المولد الشريف.
Linukishe vema Ilahi Mola Raufu, kabuli la Bwana lizidishe harufu, kila kinukiacho uzuri na utukufu, nazo ni rehema na salamu kwa Tumwa Kalima, kwa Tumwa Kalima, kwa Tumwa Kalima, kwa Tumwa Kalima na salamu Tumwa Kalima.
Ana salamu wote viongozi kwa tumwaka.
Kwa sababu shughuli zilikuwa zimekwenda mwisho, ili watu wa Kalingonji waweze kuingia na maji hapa haraka. Muda umeshatukimbia sana. Saa hizi ni saa yangu inasema ni saa 6 kasoro. Saa 6 kasoro dakika 10 saa yangu inasema mpaka saa 6 watu wameshakula ubwabwa hapa, wameondoka kwenda huko wanakokwenda. Ndani kule somo msimzuie baharusi. Na ikiwezekana saa hizi inshallah ondoka shekhe. Wallahi. Ondoka bwana. Nenda zako kule ndani bwana, kaone kamtetea kale. Kalikuwa saluni.
Asalamu alaykum. Kumbushe mtazamaji, kwa majina unaitwa nani? Wewe unajisikiaje kumpata mume siku ya leo? Na unamwahidi kitu gani mume uliompata siku ya leo? Wazazi pia wameamua kufanyia sherehe siku ya leo. Wewe unawaambiaje juu ya sherehe hii? Nikutakie sherehe njema bi harusi. Mtazamaji, kama unavyoona ni bi harusi amependeza kweli kweli. Unajua namuona kuna mama hapa. Asalamu alaykum.
Somo nzuri,
Somo, habari yako? Kwa majina naitwa nani?
Kapilula Bambe.
Umepewa jukumu gani juu ya harusi ya leo?
Nimepewa jukumu na wazazi la kuhakikisha ninamfunda bi harusi na kumtengeneza katika maadili mema na tabia njema.
Huu ni mwali wako wangapi?
Wa 50 wanafika.
Unajisikiaje kumfunda mwali aliyependeza hivi siku ya leo?
Najisikia vizuri kwa sababu kwanza naifurahia kazi yangu. Ningekuwa sina, yani kazi yangu haiwafurahishi watu, nisingekuwa napata wali kwa wingi, lakini nasema niko vizuri, ndio maana na mimi nimekabidhiwa Bi Sakina ili nimtengeneze vizuri.
Aha. Na mwisho na umeshamwambia mambo mengi, tukiwa hatua za mwisho mwisho, unamwambia kitu gani ili akadumu kwenye ndoa yake?
Namwambia aende akaishi,
Na huku ndio mtamkuta bi harusi huko mlangoni.
akavumilie. Uvumilivu ndio unaojenga nyumba. Vitu viwili: mapenzi ya kweli, huruma, uvumilivu.
Mtazamaji, mbele yako ni Somo, kama unavyoona amependeza kweli kweli. Huwa kuna mwali wake wote amependeza. Niwatakie sherehe njema jamani.
Amina, inshallah.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina naitwa nani mama?
Kwa majina naitwa Dora Bakari Hassani.
Ndoa imeshafungwa na maharusi wamependeza kweli kweli. Wewe ni nani katika sherehe? Wewe ni nani katika sherehe hii?
Mimi ni bibi mzaa mama,
Unajisikiaje?
najisikia furaha, nashukuru na ninaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie wafike hapa
Picha nani wako huyo?
Odi odi.
tulipofika sisi.
Ulikuwa na mjukuu wa kike, sasa umempata mjukuu wa kiume, unamkaribishaje katika familia yenu sasa?
Nashukuru Mungu, namkaribisha kwa yote niyapokee.
Basi nikutakia sherehe njema bibi.
Amina ishara na nyinyi Mungu awajalie kwa kazi zenu, Mungu awaendeleze.
Amina sana. Amina, asante sana.
Karibu, karibuni, karibuni, karibuni,
Asante sana. Asante.
karibu.
Kwanza ufanye dua, alafu akakae. Hapo unaweza kushuka kweli hapo? Asimame tu kidogo. Msaidie kidogo hapo kidogo. Mshike msaidie kidogo.
Mshike, anahofu, anaogopa kweli, atatetemeka.
Lete fimbo, lete fimbo. Kidogo tusimame tu kwa ajili ya dua. Geukia sasa huku kwa mumeo. Inama tu. Mshike Hapo kichwani.
Share namna hiyo tena jamani.
Tunataka wakadumu wakasikilizane. Sema na kuomba Mwenyezi Mungu.
Dua hiyo.
Geukia huku sasa.
Tuhamie huko huko.
Sema na kuomba Mwenyezi Mungu unijalie kheri uliyomuumbia mwanamke huyu, na unikinge na shari uliyomuumbia mwanamke huyu, na utudumishe katika ndoa yetu.
Nimwambie mwanamke na unikinge na shari kudumisha katika ndoa yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Mpe mkono na chochote ulichonacho.
Baba, ngoja kwanza.
Mkono uonekane.
Wacha ubahili. Ngoja kwanza nione misomo.
Akaguaji. Hii ni siri yetu.
Ngoja kwanza baba nione misomo.
Ewa.
Muongeze. Muongeze mkeo.
Muongeze na hizo hapa.
Mkeo.
Haina shida.
Astaghfirullah alazim.
Allahumma salli wa sallim Muhammad Rasulullah.
La ilaha illa Allah. Mbona mapema tunaona dalili sio nzuri hizi?
Hem, chungulia tena, mpe chungulie Sheikh aone.
Sasa. Sasa. Iliyobaki sasa hiyo ndogo ndogo ya somo sasa. Hiyo ndogo ndogo ya somo. Dalili njema zionekane mapema.
Basi mkalishe hapo sasa.
Mashallah.
Naanza naye mzache matambe, mamake bwana harusi atambe, tutamwita bila ya wasi atambe, ashangirie yake harusi tamba he. Mama Kei tunakungojea utambe, kaka Edi leo kaoa tamba, wajibu wako kushangilia tamba, na vigelegele kutoa tamba, kwani Edi kumshangilia utambe, kapata lomridhia tamba he. Mama wadogo na waita watambe, waje hapa wakifurahika watambe, harusi leo imefika watambe, kaka Edi leo kaoa tamba he.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Bibi.
Wewe ni nani wa maharusi wetu wa leo? Wewe ni nani wa maharusi wetu wa leo?
Mimi ni mama yake na bi harusi.
Unajisikiaje ulikuwa na mtoto wa kike leo umempata mtoto wa kiume?
Najisikia furaha sana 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 sana.
Na unamkaribishaje katika familia yako sasa?
Namkaribisha vizuri katika familia yangu kama mtoto wangu.
Ndio. Kuna watu pia wameacha kazi kwa ajili ya shughuli hii. Wewe unawaambiaje watu waliokusanyika pamoja kwa ajili yako?
Nawashukuru sana na ninawapenda, nawathamini.
Mtazamaji, mbele yako ni mama mzazi wa bibi harusi, kama unavyoona amependeza kweli kweli. Mimi nikutakie sherehe njema mzazi. Mama mdogo, tuongee kidogo hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwanaisha Mshauri.
Wewe ni nani wa maharusi wetu leo?
Mimi ni mama yake mdogo.
Unajisikiaje kushiriki pamoja?
Kweli ninajisikia furaha, furaha isiyo kifani kwa kweli.
Na unawaambia kitu gani ili akadumu kwenye hii ndoa aliyoipata hawa maharusi wapendwa?
Ninawaombea heri na baraka zote, wakavumiliane na wastamiliane.
Mimi nikutakie sherehe njema. Vigelegele viko wapi kina mama?
Amina.
Picha. Mpe mkono wa hongera sasa mama mdogo. Umeona mambo haya. Sija kusa. Tayari? Haya, mama, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwa majina anaitwa nani?
Majina naitwa Safia Marijani Alfani,
Wewe ni nani wa maharusi yetu leo?
mama mdogo wa bi harusi.
Mama mdogo, unajisikiaje kushiriki pamoja?
Najisikia furaha bulbul jamani, raha iliyoje!
Mimi
Hebu washauri chochote juu ya ndoa hii. Unawashauri kitu gani?
natoka Makambako, tunatoka Makambako.
Mimi nawashauri wakakae, waelewane, wasikilizane. Sakina msikilize mumeo na mumeo msikilize mkeo.
Basi nikutakie sherehe njema mama mdogo.
Haya, asante.
Unanihoji nini?
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Bwana Fuadi Mahmudi.
Ndoa imeshafungwa. Unaweza kukumbusha kidogo watazamaji, wewe ni nani wa bi harusi?
Mimi ni baba wa binti ambaye ni baba wa bibi harusi.
Unajisikiaje sasa kushiriki pamoja?
Alhamdulillah, ni jambo la heri. Kushukuru jambo hili limefanyika salama na limemalizika salama na watu sasa hivi wanapata riziki. Ni jambo la kushukuru Mungu shehe wangu.
Na ulikuwa na mtoto wa kike, leo umempata mtoto wa kiume, unamkaribishaje katika familia yako?
Kijana huyu namkaribisha na kumlea kama mwanangu. Maadili nilionayo alhamdulillah, nitamgawia na yeye apate misingi iliyo sahihi ili apate kumlea mwenzake katika maadili.
Na watu pia wameacha kazi kwa ajili ya sherehe hii, wewe unaambiaje watu waliokusanyika pamoja?
Watu hawa jambo walifanya ni kubwa sana. Wametoa muda na utu wao kunijali mimi na kunishika mkono. Basi mimi sina cha kuwalipa, atakayelipa zaidi ni Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji, mbele yako ndio baba mzazi wa bi harusi. Alikuwa na mtoto wa kike, leo amempata mtoto wa kiume. Kama unavyoona ana furaha na amependeza kweli kweli. Mzazi, nikutakie sherehe njema.
Alhamdulillah.
Amina, asante sana.
Waje hapa wakifurahika watambe, harusi leo imefika watambe. Kaka Edi leo kaoa tamba, he, he, he. Naanza na mama Fatuma tambe, mama Kibibi nawe simama utambe, mama Semeni sijakuona tamba, na mama Sitifata nyuma tamba, he, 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 he.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwambie mtazamaji kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abubakar Warad.
Wewe ni nani wa bi harusi wetu leo?
Mimi ni kaka yake.
Unajisikiaje kushiriki pamoja?
Kiukweli najisikia furaha udugu wangu, hii hatua aliyoifikia ni hatua kubwa.
Na Na mdogo wako wa kike leo umempata shemeji, unamkaribishaje katika familia yako?
Washemeji mimi namkaribisha kwa mikono yote miwili kwenye familia yetu, ashakuwa mwanafamilia naye pia.
Aha.
Tushirikiane vizuri naye kwa lolote lile jambo, tupo pamoja naye.
Kuna vijana wamekusanyika pamoja, watu jamaa na marafiki. Wewe unawaambiaje watu walioacha kazi zao kwa ajili ya kushirikiana nawe pamoja?
Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliopoteza muda wao kwa kutokea hapa kujumuika nasi ili kukamilisha hili jambo. Napenda sana kuwashukuru na nawatakia kila la heri.
Mtazamaji, mbele yako ni kaka wa bi harusi, kama unavyoona alikuwa na dada, leo amempata shemeji, na hapa watu wako wanapata chakula na furaha kweli kweli. Kaka, nikutakie sherehe njema kaka.
Amen.
Asante sana. Ndio, naona ndoa imeshafungwa, maharusi amependeza kweli kweli. Wewe ni nani katika sherehe hii?
Mimi ni baba yake mdogo.
Wewe unajisikiaje kushiriki pamoja?
Mimi najisikia furaha kwanza walivyonisogelea hivi, nimejisikia kama vile yani napendwa sana na jamii.
Na unawashauri kitu gani maharusi juu ya ndoa hii walioipata ili wakadumu kwenye ndoa yao? Unawashauri?
Bibi harusi na bwana harusi tunawashauri kutokana na muhaza ulivyokubali namna hii, na ndoa yao tunaiombea iwe ya heri, wakaishi vizuri, waishi kwa amani, watupokee waamke kwa mme, wasiwe wachoyo, hata kama kipo chakula kidogo watupe hata sisi, wapokee maskini na tajiri, sio wajijali wao tu.
Pia kuna watu wameacha kazi wamekusanyika pamoja kwa ajili ya sherehe hii. Wewe unawaambiaje watu waliokusanyika pamoja kwa ajili yako?
Tena nawashukuru sana, nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie, na pia walipopunguza, naomba Mwenyezi Mungu akaongeze na azidishe.
Mtazamaji, mbele yako ni baba mlezi wa bi harusi, kama unavyoona ana furaha kweli kweli, na kama unavyoona tuko mwisho mwisho kabisa sherehe ya kwanza hapa, watu wako wanapata chakula. Mzazi, nikutakie sherehe njema.
Asante sana.
Asante sana.
Mwari wetu oye, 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 mwari wetu oye. Somo yake oye, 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 somo yake oye. Mwari wetu oye, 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 mwari wetu oye. Somo yake oye, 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 somo yake oye. Na kufahamisha mari haya uyazingatie, atapohodisha mume wako muitikie. Na kufahamisha mari haya uyazingatie, atapohodisha mume wako muitikie. Vifurushi
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waambie mtazamaji kwa majina anaitwa nani?
Jina naitwa Doto Musa Kasui.
Wewe ni nani wa maharusi wetu leo?
Mimi baba harusi ni mdogo wangu.
Aha, unajisikiaje kushiriki pamoja?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na ulikuwa na kaka, leo umempata wifi, unamkaribishaje katika familia yako sasa?
Namwambia karibu sana katika familia yetu.
Ndio. Aha. Kuna watu pia wamekusanyika pamoja kwa ajili ya sherehe hii. Unawaambiaje watu walioacha kazi zao kwa ajili yako pia?
Namwambia cha kuwalipa hatuna isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa.
Kuna watu wanaogopa kuoa au kuolewa, wewe unawashauri kitu gani?
Naambia waoe kwa sababu ukioa walikuwa wameingia kwenye nusu ya dini.
Mtazamaji, mbele yako ni dada wa bwana harusi ambaye ndio wifi wa bi harusi. Kama unavyoona amependeza kweli kweli. Hapa tupo hatua za kwanza. Hebu wape ratiba, baada ya hapa wapi tunaelekea?
Tunaelekea nyumbani. Tushafika nyumbani, baada ya mshuko wa zuhuri tunaenda nani hii? Tunaenda Firdaus.
Mimi nikutakie sherehe njema dada. Asante sana.
Asante.
kabla kumlisha maji kwanza umuandalie, kwenda muogesha mume wako bafuni ujue. Kabla kumlisha maji kwanza umuandalie, kwenda muogesha mume wako bafuni ujue. Ile sabuni inonukia mpake mwilini kumsugulia, Mwari ile ulishikilie, rembo wa kisasa asichoke kuangalie, na mume wako akizidiwa, uwe daktari kumtibia. Na mume wako akizidiwa, uwe daktari kumtibia. Mpe dozi poa inayotakiwa, maradhi yake yapoe. Mpe pole pia atapoumia, asishikwe na kiwewe. Mwari wetu oye, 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 mwari wetu oye. Somo yake oye, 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 somo yake oye. Somo na mwari, somo na mwari, nenda naye mwari wangu kangarauke. Somo na mwari, somo na mwari, nenda naye mwari wangu kangarauke. Somo na mwari, somo na mwari, nenda naye mwari wangu kangarauke. Somo na mwari, somo na mwari, nenda naye mwari wangu kangarauke. Somo na mwari, somo na mwari, nenda naye mwari wangu kangarauke. Somo na mwari, somo na mwari, nenda naye mwari wangu kangarauke.
Imeshawadia na imeshatimia, imeshatimia harusi ya baraka. Imeshawadia, imeshatimia, imeshatimia harusi ya baraka.
Peke yangu mimi ondoka na watu. Mimi sijui alipo.
Nimesingiziwa, afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naimba afande, afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naimba afande.
Iyo mideni, mideni ndo inafanya mina kesha lokesheni. Afande niache, che, che, che niacheni. Kabange nipe na bata watumieni. Ila tongea afande unashinda. Kama una buku mbili, nipe buku mbili namba. Kibaya wawili, alafu nakula bata. Una kunisitiri, sina mia, sina gachapate. Afande legeze kamba, ili niweze kukupanga afande. Au ndio wako mchumba, ndio maana mimi naimba afande.
Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naimba afande. Wema sharafu bado hajajua singeli nachezaje, Khadija Kopa bado hajajua singeli